Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, he bwana we, ukisikia kwamba maendeleo yanafuata mji wako basi ndo haya sasa. Sasa hivi kambini kuna tu ambazo tunazipiga ambako tunakwenda huko kabisa international. Na mimi leo niko hapa kwa ajili ya kukujuza kila ambacho kimefanyika hapa. Huenda wanaweza kashangaa nimesimama au nimekaa pamoja na watu wawili usijue kwamba kuna nini. Mimi ni Adani kutoka Moz Public TV, nyuma kamera ni Boaz. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye TV yetu, basi nenda mjini YouTube ukasubscribe kwa ajili ya kupata mengi yanayojiri hapa nyumbani Moz Public. Yeah. Oh, kaka tunaanza na wewe.
Naam.
Vipi?
Safi.
Ni heri.
Mimi namshukuru Mungu.
Wanaokutazama nataka kujua kwa majina.
Mimi naitwa Hussein Lisea.
Hussein Lisea. Kaka kwako wewe ni vipi?
Safi.
Pole kwanza na mashindano.
Asante, asante.
Majina tafadhali.
Mimi naitwa Kiumbe Senti.
Kiumbe Senti. E bwana, nipo na Osea vile. Osea pamoja na Kiumbe. Oh, kaka umeonaje mashindano ya leo?
Mashindano yapo vizuri.
Yeah.
Wakiendelea hivyo watakuwa wamehimiza vijana kuingia kwenye fani nzuri ya kukwepa hata majaribu ya kijiji. Maana mimi mwenyewe singeweza kutoboa kabisa katika hii ligi kwa jinsi nilivyokuwa najiona. Lakini bahati nzuri nilitoboa kwenye dakika 47.
Okay.
Ni ndani ya kijiji chetu cha Bede. Ndio.
Umezingatia kitu gani mpaka utoke mshindi wa kwanza kwenye haya mashindano?
Ya, nimezingatia zawadi ya mshindi wa kwenye kundi.
Okay.
Ndio nimezingatia hiyo zawadi nikasema siwezi kuikosa. Pia nilitaka niwaoneshe kwamba ndani ya kijiji kuna watu ambao wanadharaulika lakini wana vipaji ndani ya mwili wao.
Okay.
Ndio.
Kabla ya zawadi, wewe ushawahi kufanya mashindano kama na haya ama ushawahi kuwa kabisa unafanya mazoezi kama na haya?
Hamna, sijawahi kufanya zoezi yoyote. Nipo tu si, yani katika mazoezi ya mimi nilikuwa sifanyi. Nilikuwa sifanyi kabisa.
Na ni kitu gani kilikuaminisha kwamba mimi sasa hivi naenda kushinda?
La, cha kimeniaminisha ni kwamba kijiji kama kijiji kina vijana wengi, alafu pia hao vijana unakuta tunakutana kwenye vikundi vikundi. Wanajisifusifu, mimi nilitoka fulani kashindwa, maana huyu, na mimi nikamwambia kiongozi hapo niweke na mimi kwanza nijaribu.
Okay.
Endapo ndani ya kushindwa na ndani ya kushinda ni yote ipo ndani ya kijiji. Maana kijiji bila vijana kijiji hakisongi mbele, na vijana ndio sisi inabidi tu tunajitolea katika mazoezi. Na ndani ya mzunguko wote wa kijiji naweza kusema hivyo.
Yeah. Alright. Kusema kwamba mpaka hapo bila shaka utakuwa umejisikia furaha, unajisikia uko proud, unajisikia umeheshimisha familia, lakini pia watu wanaokutazama na wale waliokuwa wanakutegemea umewaheshimisha. Ingekuwaje ingekuwa kwamba umefeli wewe, ungejisikiaje?
La, ningejisikia tu fresh maana mshindi na mshindwa wote huwa majina yao yanatajwa. So unasikia leo kama atatoka mshindwa, utamsikia tu hapa kwenye TV. Na mshindi ndo mimi, umenisikia. Ningejisikia fresh tu.
Okay. O, vijana tuna ile hali ya majigambo. Wewe nilikwambia uwezi, vitu vile vipi, visingekuwa vinakuhuzunisha kwa namna moja au namna nyingine?
Na ndio ilinipa ujasiri mimi nipambane. Hiyo wewe hauwezi. Ndani ya kijiji ukipita, mwanangu si ni kesho. Hauwezi. Naambia nitaweza. Wewe hauwezi. Wewe mwenyewe ulikuwa upiga hata zoezi.
Okay.
Na ndio kitu ambacho kinipa shauku ya mimi kuingia katika mazoezi na kujikaza katika mbio na mimi kuwa mshindi.
Nitajie watu watatu ambao wamekusaidia au wamekupa motisha wa kuweza kushinda haya mashindano.
La mashindano, vijana ni wengi tu, siwezi kukutajia huyu wala huyu wala huyu, lakini ni wote tu. Ukipita ndani ya kijiji chetu vijana ni wengi kuzidi wazee. Kwa hiyo ukipita tu, brother, mbona unashindwa? Na mimi nakuwa na yule jasiri nasema, sinashindwa, ngoja sasa nikashindwe pale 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 kwenye nani, kwenye uwanja.
Okay. Mashindano yanapelekwa na jina gani?
Mashindano yanapelekwa na vijana wa kijiji cha Bede, upendo wa kijiji cha Bede, na viongozi ndo kama huyu anaweza kuambia mengi zaidi, maana mimi sipo katika groups lile la WhatsApp, lakini katika group la Bede mimi nimo. Ndio.
Yes, bwana, alright, kama unavyosikia na unavyoona niko na mshindi wa marathon ambayo imefanyika hapa kambini Nyarugusu, ambako walihesabiana dakika kabisa, walipeana dakika za kuzunguka Mzunguko, kuchora mzunguko wa kambi kupitia barabara kuu, na mshindi ndo huyu hapa ambao unayemuona anayejiita Kiumbe, ambaye ameshinda vijana wengine, amewapiku kwamba yeye amezunguka kwa dakika 47, alikuwa shatia timu pale alipoanzia. Na haya mashindano bado yanaendelea. Nitaendelea kukujuza kila kinachoendelea, ila kidogo nikupe sasa story rasmi au story halisi ya mashindano haya, yalianza vipi, ilikuwaje, kwa sababu ni naye kiongozi na msimamizi kabisa wa mashindano haya. Kaka, turudi kwako Hosea.
Ndio.
Nataka kwanza nijue we ni mwanariadha, unakimbia
Ndio, mimi nakimbia.
humu mkambini?
Huwa napiga ndani, napiga nje ya kambi.
Okay, na nadhani hili swala ni geni sana, au kufikiri kwamba kutakuwepo na utata kulianzisha hili swala, labda vijana watakuwa wanagombana vitu kama na hivyo, kufikiria kitu kama na hicho?
Hapana, kwa sababu lengo langu kubwa mimi ilikuwa ni kuhimiza kunako zoezi, maana nilianzaga mwenyewe nakimbia ndani, kana nakimbia kutoka hapa kituo cha polisi mpaka mnadani pale.
Okay.
Kwa kadri siku zilikuwa naenda nilikuwa nazidi kushawishi watu, watu wananielewa. Nikasema hii kitu ilikienda kwa ukubwa zaidi, ngoja tuandae mashindano. Ndio tukawa tumeandaa, tulikuwa na group 8 ambayo tulianza kuanzia tarehe 25 ya mwezi huu.
Okay.
Na hii ilikuwa ni kundi la mwisho, japokuwa tuna mechi mbili za viporo.
Okay.
Ambayo alikuwa anashiriki Kiumbe, Gabi, Rashidi Sungusungu, John Rukumbuzi na John Kilozo ndio walikuwa wanashiriki.
Okay.
Kwa maana hiyo group H tukawa tumempata mshindi ambaye ni Kiumbe. Ila makundi awali kama ndio itakuwa mara yako ya kwanza, makundi awali yaishapita, ila kesho kuna mashindano mengine katika zile mechi mbili za viporo, kuna ambao watakaocheza leo. Kwa hili swala mimi kampeni kubwa ilikuwa ni kuhimiza kunako zoezi, na niliambia watu wanazidi kulipenda, na kila mmoja baada ya kufanya hili kitu anaona umuhimu wa zoezi uko wapi. Ndio kwa maana nimekwambia Kiumbe alikwambia hajawahi kufanya zoezi, lakini baada ya kuweka kitu pale kuna zawadi atakayopata mshindi wa kwanza, na akipasi hapa tunaenda naye 16 bora mpaka finali tutafika.
Yeah. Okay. Ni kwamba wao walitia kitu gani ili waweze kujiunga kwenye mashindano, yaani masharti yale ya kuingia kwenye mashindano?
Hakuna aloweka chochote kile, na maana ilikuwa tu ni yule ambaye amejisikia aje kuandikwa, wakajitolea wakaja kuandikwa, na mpaka tukapata watu 32. Nikawa nimepanga makundi, ila hakuna aliotoa fedha eti kuwa andikwe ili ashiriki, hapana.
Okay. Na umefikiriaje kuweka swala la makundi? Isingewezekana kuweka mmoja mmoja?
Niliweka makundi kulingana na vifua. Kuna mtu ni mcheza mpira, siwezi nikampanga na yule ambaye hana zoezi.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia baadhi ya watu, huyu anaweza kaendana nao, na wale ambao lengo langu kubwa lilikuwa ni wale ambao labda hawafanyagi zoezi na wanaona zoezi halina umuhimu sana kwao. Kwa hiyo ndio nilikuwa nawachukua chukua nikaweka kwenye makundi yao, kama kisi ilivyokuwa kundi ya kina hawa ambaye ametoka wa kwanza wote kabisa, kazi yao ilikuwa ni vikali. Lakini nashangaa hata mimi kuona amefika ndani ya dakika 47.
Yeah.
Maana ni mtu wa vikali sana.
Hapo hapo ndo nilikuwa nataka pia nigusie. Unajisikia, yani wewe unakuwa unasikia kitu gani kinakuingia pale unapoona mchezaji anashindwa kabisa? Yani anashindwa, yani mtu ambaye sio mchezaji, hana zoezi, anamshinda mtu ambaye anafanya uchezaji, yani ni mchezaji wa mpira. Unajisikiaje hapo?
Ni kwamba hii marathon ya Bede na nimeona mengi kwa sababu nishashuhudia mchezaji ambaye ni mcheza mpira maarufu anaitwa Kwizera.
Yeah.
Alifeli, alishindwa na mtu wa kawaida. Ni kwamba kila mtu ana pumzi zake binafsi. Unaweza kuwa unacheza mpira ukaweza kukimbia mle ndani, lakini huna uwezo wa kukimbia masafa marefu. Maana niliwapa dakika 50 wewe ushafika kutoka kituo cha Police Center A, unazunguka main road mpaka hapa kituo cha Police Center A. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mcheza mpira lakini huna ule uwezo wa kukimbia masafa marefu.
Yeah.
Kwa mimi nimependa sana kuona wale ambao walikuwa wanadharaulika ndio sasa hivi wamezidi kuapprove, wamekuwa vizuri mpaka sasa.
Yeah. Okay, na zawadi ambayo inaenda kwa mshindi yule wa kwanza kabisa, ukiachana na haya makundi, yule wa kwanza kabisa yale ambayo atatoka sijui 16 bora, inakuwa ni zawadi gani?
Mimi nimeandaa package hasa kwenye makundi, na maana kwenye makundi kuna watu wanne.
Yeah.
Anayetoka wa kwanza na package lake, wa pili package, wa tatu package na wa nne package.
Yeah.
Ila kila kundi nachukua wawili, wa kwanza na wa pili, tunaenda nao 16 bora. Kwa package ya kwanza naweza nikakupa energy hapa, itampa nguvu baada ya kukimbia. Na package ya pili kabisa ambayo ni zawadi yake binafsi, anataka kufungulia kwake, itakuwa imefungwa, ataenda kufungua mbele yeye na familia yake.
Okay. Sawa. Naomba tuwaambie wakazi au Wanyarugusu, tuwaambie neno lolote kuhusiana na swala la kuwahimiza kwenye mazoezi.
Ni kwamba nitaka niliweke wazi hapa kambini watu wamekariri sana kunako mpira wa miguu. Wameona ndo kila kitu ambacho kinachofaa.
Wakati nayo ni michezo kabisa na ni bora zaidi. Kwa hiyo kama kuna mtu ataliona hili aendelee kuhimiza watu na kuambia kuwa sasa hivi kambini kuna michezo ya marathon imeanza na waanzilishi wametoka Bede, kama nikwambia mimi naitwa Huseni.
Yeah.
Kuna mwakilishi mwenzetu yupo Canada anaitwa Saidi. Kuna mwanadada mwingine yupo Sweden anaitwa Jolie. Kwa hiyo kitu kama hichi atakayeliona aamini kuwa marathon kambini inawezekana. Tuache kukariri kwenye michezo tu ya mpira wa miguu.
Yeah.
Hata hii inawezekana, inaweza kasaidia hata kwa wale vikongwe. Ukiwahimiza kunako zitakuwa sawa. Maana sasa hivi Bede tarehe 15 za mwezi huu tunaanza marathon ya wanawake.
Okay.
Wataanza na wenyewe mbio zao kutoka kituo cha polisi mpaka kona Betrwa kwenda na kurudi.
Okay.
Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza watu waone umuhimu wa zoezi uko wapi.
Okay.
Ndio hivyo.
Sawa, e bwana we, mimi nikupongeze kaka, lakini nisikupongeze mwenyewe kwa sababu umesema kuna watu wengine ambao wapo nyuma yako wakiwepo Canada na Sweden. Dada zanguni, kaka zanguni ambao mpe nje na mnasapoti mchezo huu, hongera kwenu na pongezi kwenu sana. Msiache kwa sababu linahimiza vijana wenzetu kwenye swala la afya, maana mazoezi ni afya. Mi mpaka hapo niseme sina la ziada, lakini pia niseme mimi mwenyewe ni mkimbiaji bora kwenye maiki, nataka energy yangu.
Sawa, wala shida, maana hapa ni nyumbani, wala ni haki yako ukipata energy.
Yeah.
Naomba wazidi kuambia watu, na maana baada ya hili tutaenda nje zaidi. Na maana tunataka tufanye kimataifa, tunachukua vijiji tofauti tofauti, tunachukua D1, tunachukua sijui O3, tunachukua pia.
Yeah.
Na maana baada ya hapa tutachagua. Mimi hapa kijijini kwangu nikipata watatu bora, natoka nje ya vijiji, nachukua wengine naifanya iwe in general moja kwa moja.
Okay, e bwana, hapo ndo tumeweka nukta. Mkimbia mic, nimepata energy yangu. Bwana kaka, hauna baya. Asante sana. Hii ni Moz Public TV, endelea kufuatilia. Mimi ni Adani, nyuma kamera ni Boaz. Ciao.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.